The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatano ya tarehe 20 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema huufikia ulimwengu wa wanadamu kupitia wanadamu. Huufikia ulimwengu wa wanadamu kupitia wanadamu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 6. Ukisoma tafasiri ya toleo jipya la kimataifa, neno la Mungu linasema, akatetemeka na kustaajabu sana, akasema, Bwana, wataka nifanye nini? Ndipo Bwana akamwambia, ondoka uingie mjini, nawe utaambiwa unachopaswa kufanya. Mchungaji anaanza kwa kusema, Biblia inatuambia hadithi ya Petro na Kornelio katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Kornelio akida wa Kirumi alikuwa mtaua na mcha Mungu ambaye mara kwa mara alitoa sadaka kwa maskini, lakini hakuwa ameokolewa. Katika maono malaika akamtokea akamwagiza amwite Petro, ambaye atamwambia maneno ambayo kwayo yeye na nyumba yake yote wataokolewa wao. Mchungaji anaendelea kwa kusema, mtu anaweza kuuliza, kwa nini malaika hakumwelekeza Kornelio moja kwa moja juu ya kile alichohitaji kufanya kwa ajili ya wokovu? Kwa nini kuwe na mchakato mrefu wa kumwita na kumshawishi Petro? Ni kwa sababu Mungu aliwatuma watu au wanadamu kubeba ujumbe wake wa wokovu na sio malaika. Sera yake ni kuwatumia wanadamu kuwaokoa wanadamu. Haleluya! Kanuni hii inadhihirishwa katika ukweli kwamba Mungu mwenyewe alifanyika mwanadamu ili kuleta wokovu kwetu. Ndio maana bado alihitaji kumtumia Mtume Petro kumwongoza Kornelio na nyumba yake katika wokovu. Injili yake imekabidhiwa kwa wanadamu ili ihubiriwe na hao wanadamu. Na kwa kusema wanadamu tunamaanisha wanaume na wanawake vile vile. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 1 mstari wa 11, Paulo alisema, kama vile ilivyonenwa katika habari njema ya utukufu wa Mungu ahimidiwe, nilivyowekewa amana au dhamana. Umekabidhiwa Injili kuwa amana au dhamana yako na siyo amana ya malaika. Kwa hivyo jifaidishe na jukumu lake na ufanyike mwanga katika ulimwengu wako na katika mataifa. Leta nuru na angaza mioyo ya wanaume na wanawake kwa kupitia kweli Kwa kupitia kweli iokoayo na uhalisi wa Injili ubadilishao. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema ni wajibu hadhimu kwetu kubeba ujumbe wa wokovu hadi pembe za mbali kabisa za dunia. Kwa hiyo furahia uhalali huu na ufanye kuwa ndio kitovu cha kusudi la maisha yako. Umepewa nafasi hadhimu ya kuhudumu katika Injili, kutangaza haki yake na kusimamisha ufalme wake duniani na katika mioyo ya watu. Hakuna cha kufurahisha zaidi ya hiki. Haleluya. Kuna ukili hapa, utanifuatisha. Sema, mimi ni nuru ya ulimwengu na mbebaji wa Injili ya utukufu ya Kristo ambayo inawaleta watu katika wokovu. Kupitia mimi watu wanahamishwa kutoka gizani na kuingia nuruni, na kutoka kwa nguvu za shetani hadi kwa Mungu. Kadri ninavyotimiza huduma yangu kama balozi wa Kristo na Injili, katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na wa 19, Marko sura ya 16 mstari wa 15 na wa 16. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 38 na Kumbukumbu la Torati sura ya 16 na ya 17. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 23 na Zaburi sura ya 87 hadi ya 88. Haleluya.